Mtu yoyote ambaye ameweza kunetwork hii jamani na watu watano tu, watano. Njoo hapa mbele. Niambie networking jamani. Skill namba 1 hiyo, networking muhimu. Mtu yoyote. Haya, mtu aliye watano karibu, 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 karibu. Karibu, napenda sana haya mambo. Haya, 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 haya. Mike tuwapatie. Tuwapatie mike. Watu watano nione. Sio washikaji zako. Unaweza kuwa una washikaji zako hapo. Haya, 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 tunaanza. Huyu hapo.
Steven,
Shika, shika na shika na.
kuna Steven, kuna Magufuli.
Mtu muone. Kuna Magufuli humo.
Kuna Magufuli.
Magu amefufuka jamani, Magu. Yuko wapi Magufuli?
Yule pale.
Kae yule pale Magufuli. Ni yeye kabisa.
Kuna Wilson,
Wilson yuko wapi?
kuna Ima from Yudo.
Ima kutoka Udom. Mpigeni makofi Ima. Mwingine?
Kuna Agape from Yudo.
Huyu Agape rafiki yako mshikaji wangu. Haya, Agape, uko wapi Agape?
Hapana.
Upendo wa Agape wewe. Haya, tumletee, naomba antida moja tuje tumpatie hapa zawadi. Anayefuata hapo. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Steve.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Anaitwa Margaret jamani. Jamani tumpigeni makofi Margaret jamani. Mpatie zawadi yake. Haya, Steve.
Mi wa kwanza anaitwa Baraka.
Baraka, yuko wapi Baraka popote alipo? Yule mshikaji wako mwanangu.
Yuko wapi?
Yule mshikaji wako Baraka.
Yuko wapi?
Si mchizi wako yule Baraka.
Sio mshikaji wangu. Sio mshikaji wangu.
Unazingua mwanangu. Kweli?
Sio mshikaji wangu.
Haya, sio mshikaji wake anasema Baraka.
Wa pili anaitwa Sheila.
Sheila popote alipo.
Sheila.
Amja naye huyo?
Nimekuja mwenyewe. Nimekuja mwenyewe serious.
Haya, wa pili Sheila. Tumpigeni makofi jamani. Watatu.
Wa tatu anaitwa Elia. Nani anaitwa? Mariam.
Mariam. Haya, Mariam.
Wa nne anaitwa
Hapo mambo Edgar popote alipo.
Edgar. Edgar.
Mwanangu Edgar kakutosa mwanangu.
Kanikataa kabisa.
Kakataa Edgar.
Nikataa kabisa.
Haya, Julius popote ulipo.
Mwingine anaitwa Julius.
Umetisha sana. Hapo jamaa, nimegundua huyu jamaa anaenda kwa watoto wazuri tu.
Hamna, sio rahisi.
Haya, tumpe antida, tumpe kuroro moja. Tumpe kuroro moja. Haya, Hongera sana. Mpigeni makofi jamani Steve.
Mimi kwa majina naitwa Adidas.
Nani?
Adidas.
Adidas. Mwanangu naomba.
Wa kwanza ni Lebwanga kutoka Yudo.
Lebwanga. Mwamba. Yudom program huyu hapo. Jamaa kavaa suti kabisa, hongera. Unajua watu wazuri wa jamaa.
Wa pili ni Amani.
Amani. Amani popote alipo. Sio washikaji zako hao. Wako mbali mbali hivi.
Wa tatu ni Justini.
Justini popote alipo, Justin. Huyu hapo, umetisha sana.
Wa nne ni Madamu Igwe, nimekutana naye pale.
Madamu Igwe. Yule kule nje namjua kweli. Umemjuaje Madamu Igwe? Umemjuaje? Au unataka kuleta wewe?
Wa tano ni Chazi.
Charles jamani popote alipo. Umetisha sana. Tumpe zawadi ya kulo jamani. Hongera sana, hongera sana. Hongera sana. Tumetee zawadi yake. Kulo.
Naitwa Priscus Paul Shirima.
Sawa. Shika naye.
Ni mfanyabiashara Makole,
Sawa.
na pia nashukuru sana nilivyoona hii fursa. Nimefanya sana vipodozi muda mrefu na miaka mingi. Sasa nilivyoangalia kwenye mtandao nikashukuru sana, nikasema hii ndio fursa sasa ya kuweza, kwa sababu nilikuwa watoto wa chuo
Yaani wewe mwamba, yani umeamua kutiririka sijui wapi huko mwanangu. Wewe nitajie watu bana.
nilikuwa
Nitajie watu ambao watu watano.
kwa kipindi hicho kwa kweli sijui, labda kama waliniona, ila itakuwa ni muda mrefu sana, lakini kwa sura ya hapa Sijaona siku yote labda.
Haya, tumpe zawadi kwa kuamua kuja mbele kuongea ingawa hajui kinachoendelea. Haya, tumpe zawadi. Mpeni zawadi ya Kurlo hapo. Mpeni zawadi ya Kurlo jamani. Tumpeni zawadi ya Kurlo. Haya jamani, hizi na nili mic. Mic hizi hapa jamani. Zote tumpe. Okay, sawa. Sasa jamani, nilikuwa nafanya zoezi la networking. Unapokuja sehemu unakutana na watu ambao wafahamu, jitahidi unetwork. Kuna watu wengi wanalalamika sasa, vijana wanalalamikaga mitaji, sijui hawana hela na nini. Ila kwenye mitaji tuachane nao, wanasemaga wachumba. Vijana bana wengi mapema fyu wamekimbia, waangalia watu machoni. Sasa watu watakujuaje sasa? Watakujuaje sasa? Afu unaomba kisha Mungu nijalie mme mchumba. Mungu anakuambia mwe, nenda kaongea na wewe kijana. Jamani. Tarudia hili zoezi tena jamani. Tunaomba tuwapigeni makofi hawa wote. Okay, tuwapigeni makofi makubwa. Kofi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Mbarikiwe na Bwana, muende mbinguni. Haya, sawa. Sasa jamani, baada ya kunetwork, uwe na sehemu ya kuandika. Unapo network na watu unachukua namba zao za simu, ni kitu kizuri sana kwa sababu huwezi jua kuna mtu anaweza kukusaidia somewhere huko ndani. Kuna watu wana position zao na wanafahamiana na watu ambao wana position. Sawa. Mpiga picha wangu ameniambia nikae sehemu moja. Na mimi sasa siwezi kukaa sehemu moja. Sasa naenda kwenye raundi ya pili ambayo ni ya msingi sana, ambapo hii nadhani watu wengi wanaweza wakapata vision na wenyewe wakaamua kuchukua hatua katika maisha yao. Nashukuru sana kwa sababu naona vijana wengi sana. Mimi nikiona vijana najiona mimi nilivyokuwa muda mrefu uliopita. Sasa ndaanza na historia yangu jamani. Ngoja nipande juu hapa kabisa. Kwa majina naitwa Harry Mwijage. Mwijage maana yake anakuja vizuri. Okay? Mimi binafsi nilikuwa sina ndoto kabisa ya kuwa mjasiriamali wala nilikuwa sitaki kuongea mbele za watu. Yaani mimi hii haikuwa vision yangu. Nilikuwa baada ya kufaulu form 4, form 5, form 6 ile nikachaguliwa Bugando chuo kikuu kwenda kusoma udaktari. Lakini maisha yangu yalibadilika pale ambapo nilisoma kitabu. Na recommend watu wengi wasome kitabu. Nilikuwa sina vision kabisa ya kusoma vitabu, ila kuna mtu mmoja alinipatia kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Kile kitabu kilibadilisha maisha yangu mimi kwa ujumla. Nilipokusoma kile kitabu, kuna mambo ya msingi niliyagundua kuhusu pesa, kuhusu ujasiriamali ambayo watu wengi hawafundishi. Kitabu hicho kinaitwa hivi, Rich Dad Poor Dad. What the rich teach their children about money that the middle and the poor do not. Sasa ningependa tu kukupa definition za hawa watu, tajiri, mtu wa kipato cha kati na mtu ambaye ni maskini, ili uweze kunielewa. Na ili uweze kuelewa vizuri, napenda nikuelimishe namna ambavyo wananunua nini wanapopata pesa. Muulize mwenzako, unanunua nini unapopata pesa? Mwambie tena, unanunua nini unapopata pesa? Haya, tunaanza na watu wa kwanza ambao ni watu ambao ni maskini. Watu maskini wanapopata pesa huwa wananunua vitu ambavyo havina umuhimu wowote katika maisha yao, ila vinauzwa kwa bei ya chini. Ukiingia kwa mtu unaweza ukaona kwenye jiko lake kuna vitu vingi ambavyo havina umuhimu, lakini vipo tu pale sebuleni, vipo vingi sana. Vitu hivyo vinaitwa vikorokoro. Mwambie mwenzako vikorokoro. Sema vikorokoro. Hivi ni vitu vya bei ya chini ambavyo watu wanavinunua katika maisha yao ambavyo havina msingi wowote. Na kitu kikubwa ambacho wanakisema kwamba tunanunua kwa sababu ni bei rahisi. Tunanunua kwa sababu ni bei rahisi. Kwa kama ni mdada atakuwa na vitu vingi vya bei ya chini chini, vingi, sio vikali. Ila buku mbili mbili, buku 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 vingi tu, hapa bei rahisi, kapita huyu kanunua bei rahisi, ni hivyo. Okay? Hao ni watu wa kipato cha chini. Watu wa kipato cha kati, hawa ni watu ambao jamii huwa inawaona kama matajiri katika maisha yao. Ni watu ambao ni professional, wana kazi kubwa sana. Lakini wao huwa wananunua vitu vinaitwa dhima au liabilities. Liabilities ni nini? Hivi ni vitu vyote ambavyo vinatoa pesa mfukoni mwetu. Ndio inaitwa liabilities. Na middle class tunasema ndio working class, watu ambao wanafanya kazi, ambao wana access ya mikopo, wanaweza kununua mikopo tofauti tofauti. Wenyewe huwa wanafanya kazi ili kulipa madeni yao, kwa sababu wengi wanakopa ili kusomesha, wanakopa ili kujenga, wanakopa ili kumepata changamoto fulani, labda ya afya, mamake alikuwa anaumwa, anakopa. Na huwa wanasema anatakiwa nikope. Kwa wengi wanaishi kwa mikopo. Kwa wanakuwa hawapendi kazi zao, lakini inabidi wafanye ili waweze kulipa mikopo yao. Kwa siku zote hela yao inatoka inaenda benki au inaenda kwenye mikopo yao. Watu wa kipato cha kati. Watu hawa jamii inaona kama matajiri, wana nafasi kubwa serikalini, wanaweza wakawa na kazi nzuri, lakini wengi wanaishi hand to mouth. Na ukitaka kujua, kuna mtu mmoja anaitwa Warren Buffett. Nani anafahamu Warren Buffett?
Nataka kusema hivi, ukitaka kujua kwamba watu wanaogelea wakiwa uchi kwenye bahari mpaka bahari kikupwa. Bahari kikupwa, si ndio maji yameondoka papo, unaona kumbe fulani naye yuko uchi, na huyu yuko uchi, na huyu yuko uchi. Sasa watu wa kipato cha kati huwa wanaishi hivyo. Wakipata crisis kubwa, labda pa pa pa, figo ya mama imefeli pale, pa uchi. Anaanza kudhalilika pale. Tumeona unaweza kukutana na msanii mkubwa, yani unamkubali, afu akiugua ghafla anaanza bakuli bakuli bakuli. Kumbe ana hela huyo, middle class. Hello. Kama wanaelewa sema ndio. Kama wanaelewa sema ndio. Kama wewe ulishawahi kudhalilishwa na umaskini sema sipendi umaskini, sema basi hapo. Basi umetisha sana. Sasa tunaenda watu wa kipato cha watu watatu ambao wanaitwa matajiri. Utajiri ni mtazamo na vitu ambavyo unavinunua. Okay? Matajiri wananunua vitu ambavyo vinaitwa rasilimali. Ni vitu ambavyo vinaingiza pesa mfukoni mwako. Tupo kwenye jamii ambayo mtu tajiri ni mtu ambaye anamiliki iPhone yenye macho matatu, Range, yani vitu ambavyo vina spend zaidi. Yani mtu huyu ndo ana hela nyingi, ana hela nyingi. Lakini wale watu ambao wananunua rasilimali, rasilimali ni vitu ambavyo vinaingiza pesa mfukoni mwako. Anaanzisha biashara, anaenda kuwekeza kwenye UTT, anawekeza kwenye government bonds, ananunua viwanja ambavyo ataviuza baadaye baadaye. Huyo mtu haonekani kama anafanya utajiri, kwa sababu utajiri inabidi uonekane kwanza. Kwa sasa kwenye kile kitabu nilipokisoma, kuna vitu ambavyo nilivigundua, ambavyo niliviona, nikasema mimi binafsi sitaki kuwa kama mama yangu, kama baba yangu, kwa sababu mama yangu mimi ni mwalimu tu wa primary. Kwa hiyo familia yetu anaiendesha, tunaenda familia yetu, babangu ni kazi zake za msimu. Familia yetu inaenda kwa mikopo zaidi. Na niliona mama alivyokuwa anateseka, namna ambavyo mimi alivyokuwa anahangaika kunikopea tu mkopo wangu tu wa mwaka wa kwanza. Hapo nikasema kweli sisi ni maskini. Lakini kuna kitu kimoja kuhusu maskini ambacho ni kikubwa. Maskini wengi hawana kitu ambacho wanakiuza katika maisha yao. Muulize mwenzako, unauza nini? Muulize tena, unauza nini? Muulize unauza nini wewe? Muulize unauza nini? Sema tena, muulize unauza nini wewe? Kwa nguvu, unauza nini? Okay. Kama mtu ukitaka kumjua mtu ambaye ni maskini, hana anachokiuza siku zote. Okay? Hana anachokiuza. Na familia tajiri hapa Tanzania itakuwa inauza bidhaa nyingi kwa watu wengi. Nchi tajiri inauza kwa watu wengi zaidi. Familia maskini au mtu maskini hana anachokiuza na anajisikia vibaya kuwauzia watu wengine. Okay? Sasa kuanzia hapo nikaamua kuchukua hatua katika maisha yangu. Nikasema mimi nataka nibadilike. Nataka mimi niwe kati ya watu wachache katika familia yetu ambao naweza nikaamua kupursue hii professional ya entrepreneurship. Kwa hiyo kama upo humu ndani, kwanza naomba usimame juu, simama juu hapo ulipo. Tunataka tufanye decoration hapa. Tumuombe Mungu leo humu ndani. Shika kichwa chako hapo, kwa sababu ninapoongea haya mambo kuna mwingine naongea na maroho ya kwenu huko. Kuna wengine wamecholewa mstari mdogo kabisa nyumbani kwao, hawataki kufanikiwa zaidi ya milioni 10, yani ndio mwisho hapo yani. Na akishafikia milioni 10 hapa anaanza kuchanganyika, anaanza kutukana watu. Wewe mama vipi wewe? Wewe sio mama yangu mimi. Wewe sio mama yangu, unaingiza milioni 10 kwa mwezi. Okay? Haya, shika kichwa chako. Sema kwa nguvu, Mungu, naomba unisaidie. Maneno yanayoongewa na huyu kijana aliyeko hapa mbele yafanye kazi katika maisha yangu. Huenda Mungu amemtuma aongee na mimi, nibadilike, nitafute cha kuuza katika maisha yangu, nitokane na umaskini. Haya, jipigie makofi, sema mimi na akili ya kitajiri. Sema na akili ya kitajiri jamani. Haya, kaa chini basi. Okay, sasa umetisha sana. Sasa baada ya hayo maneno mazuri kabisa, kuna kitu ambacho mimi nilikigundua miaka kama 10 iliyopita. Niligundua kwamba kila professional duniani mtu anaweza akaamua kusoma na akafikia na ana mentorship. Aha, maana yake leo namuona kuna baba mchungaji pale akisema mimi nataka niwe mchungaji. Ukweli ni kwamba kuna vyuo vya uchungaji, utajifunza kuhusu uchungaji na utakuwa mchungaji. Si ndio hivyo jamani eh? Okay, lakini ukiamua kuwa mjasiriamali ni kazi sana. Hamna watu tena kwenye bara la Afrika, watu wengi kila mjasiriamali anakuwa yeye biashara yake ni mbaya, hainaga faida yani. Yaani hivyo. Anakueleza mimi biashara haiwezekani haina faida. Hicho ni kitu ambacho nilikigundua. Lakini nataka nikufundishe leo kwamba kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana kama unataka kuwa mjasiriamali. Okay? Ambavyo unatakiwa uvifahamu. Okay, kama unasemea kuandika, anza kuandika. Kitu cha kwanza kinaitwa kuuza. Sema kuuza. Sema kuuza. Sema kuuza. Nionyeshe mjasiriamali yoyote atakuonyesha anauza bidhaa au huduma fulani.
Nionyeshe mjasiriamali yoyote anauza, kuuza. Skill namba 1, sales. Okay? Okay? Na nipo na vijana wengi humu ndani, lazima ujifunze kuuza, tafuta kitu uuze, ndio mjasiriamali. Okay? Haya. Nimeona wengi sana vijana wa chuo kikuu hapa wanakuwa wanasema kwamba unajua mimi nitatengeneza app yangu, nikishatengeneza app alafu Watu wengi walioanzisha makampuni makubwa wanajua kuuza zaidi, kwa sababu swala sio kutengeneza bidhaa nzuri, swala ni unawezaje kupeleka sokoni. Sales, skill namba 1. Skill ya pili, unatakiwa ujifunze kujenga timu. Timu. Ukienda kwa Waislamu utagundua kwamba Mtume alikuwa na timu yake ya watu ambao anafanya nao anachokifanya. Uongo kweli jamani? Ukienda kwa Kristo utagundua kwamba kabla Yesu hajaanza movement alijenga timu kwanza. Mwambie mwenzako hivi, timu ni muhimu katika mafanikio ya biashara. Okay. Kama unafanya biashara na wewe uko peke yako, wewe una tatizo somewhere hapo. Kuna timu, lazima ujenge timu. Skill ya pili. Skill ya tatu, lazima uwe kiongozi. Okay, kiongozi. Kwenye ulimwengu huu ambao unaweza ukailalamikia serikali, ukamlalamikia rais, ukalalamikia nchi. Mtu kiongozi ni yule mtu ambaye anaamua kutake full responsibility ya maisha yake katika mikono yake, anaamua. Anaacha kulalamikia. Hii nchi ya Tanzania hii unayoiona, sijui ndio wanasema sasa hivi wanaiba hela eh? Sio wanasema wanaiba hela sasa hivi. Nikuulize swali, kipindi kile alipokuwa waibi hela wewe ulikuwa unaingiza shida? Haikusaidii. Maana yake wewe una matatizo wewe binafsi. Either waibe hela wasiibe hela, wauze wanyama wasiuze wanyama. Yaani wewe uko wapi sasa hapo? Haupo kwenye channel ya hela. Maana yake inabidi uwe nani jamani? Kiongozi. Sawa jamani, eh? Mwambie mwenzako kiongozi. Okay, kitu cha tatu lazima ujijue wewe mwenyewe. Ujijue. Okay? Kitu cha nne hicho eh? Unatakiwa ujijue wewe mwenyewe. Jamani eh. Jamani eh. Kuna watu humu ni watoto wa mwisho, wenyewe wanazilaga, yani wanazila yani. Yaani anazila tu yani, hiyo mimi sitaki. Sifanyi sasa. Alafu ndo anakuwa mjasiriamali wewe, anazila eti kwenye ofisi yake. Mikate haiendi vizuri, sasa kuanzia leo nimezila. Anazilaje sasa? Umeona? Lazima ujijue wewe mwenyewe. Ipo hivi. Jinsi ulivyo, jinsi ulivyo. Vitu vitatu vinaathiri jinsi wewe ulivyo. Okay? Jinsi ulivyo. Haijatokea bahati mbaya. Kwanza imetokea jinsi ulivyo kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Okay? Watu waliokuzunguka. Ngoja niwaambie ukweli. Niseme ukweli hapa au? Niseme ukweli. Wangapi unamfahamu? Umeshawahi kumkutana kama umekutana na mtu ambaye anaongea kama baba yake, piga kofi moja. Anaongea kama baba yake, piga kofi moja. Kama umewahi kukutana na mtu ambaye anaongea lugha ya baba yake, piga kofi moja. Kama umewahi kukutana na mtu ambaye dini yake ni sawa na dini ya baba yake, piga kofi jingine. Okay, kama babako anaweza kurithisha dini, anaweza kurithisha na mtazamo. Mwambie mwenzako. Hey, of course. Mtazamo unarithishwa na baba. Kwa mfano mimi baba yangu alivyo, mimi baba yangu ni fundi mizani, anafanya kazi za msimu. Okay? Ngoja nikupe kitu kimoja ambacho nakikumbuka kichwani kwetu. Mama yangu ni mwalimu. Mama akipata mshahara kuna vitu vifuatavyo vitatokea nyumbani. Kwanza, tutasikia nyimbo za Lucky Dube nyumbani kwa sababu mama anampenda Lucky Dube, atanunua nini? Mabetri ataweka Lucky Dube. Okay? Pili, tutakula vizuri. Maana yake nimekaa nyumbani kwa muda wa miaka 18 mpaka nilipoondoka kwenda form 6, form 6. Maana yake ni miaka yote na nikisikia nyumbani kuna nyimbo za Lucky Dube, mama ana furaha, ujue kapata mshahara. Baadaye mabetri yanaanza kuisha polepole. Unayachukua unaenda kuyaanika. Baada ya muda hakuna nyimbo la Lucky Dube. Ya Lucky Dube. Nikuulize swali. Hiyo experience inaniathiri mimi kwa sababu naamini kwamba unatakiwa upate hela mara moja tu kwa mwezi. Halo. Hiyo inakuathiri wewe ulipo hapo. Kabisa, kwa sababu hiyo ni experience tangu mdogo najua kabisa kwamba mama anapata hela na mara moja na tunashangilia. Kwa hiyo nikiwaona watu wanavaa nguo nzuri siku ambayo sio mwisho wa mwezi au siku ya sikukuu, inabidi nishangae, mnaenda wapi? Nyinyi mnaenda wapi nyinyi? Mbona mnavaa vizuri nyinyi? Kwa hiyo kumbe haiwezekani kuvaa vizuri siku zote. Kwa nilipojitambua nikasema mimi kuanzia leo nitakuwa navaa suti kila siku. Navaa suti. Nilikuwa nakaa darasani nasema, jamaa navaa suti. Mimi nilikuwa nataka ni break hiyo generation curse kwamba nyumbani kwetu sisi unavaa vizuri kipindi cha mwisho wa mwezi, siku ya nanili. Unakula vizuri kipindi fulani. Kama wewe kuna hiyo mentality nyumbani kwenu na kimetokea hicho kitu kimekuathiri, piga kofi moja hapo ulipo. Piga kofi la pili. Mwambie mwenzako watu walionizunguka wananiathiri. Sema tena basi kwa nguvu. Mwambie tena.
Huyu rafiki yangu yeye anafanya mambo ya hovyo, lakini mimi sipo hivyo. Baada ya muda tutaona tu. Utaanza kudanga na wewe. Sijui tabia imetokea wapi. Sio pata eh? Watu. Kitu cha pili, maneno ambayo unajiambia au uliyoyasikia na athiri jinsi ulivyo. Maneno uliyofanya jamani? Umejiambia. Okay, hapo tunakuja sehemu nyingine. Sisi tunapata shida sana. Nilipoanza kuwafundisha watu haya mambo, wasema jamaa naongea na nini? Nikapata gari, jamaa naongea na nini? Okay. Nikaanza kusafiri nje ya nchi, jamaa naongea nini? Nikasema ah, huyu ameathiriwa na maneno muda mrefu. Kwa sababu kuna watu ambao kwao wao ni maskini, wanajisikia vizuri kusema sisi ni wa chini. Yaani hivyo. Haya maneno yanakuathiri muda mrefu sana. Hivyo unajiambia nini? Inawezekana masuala ya hela hayana maana. Kuna wadada humu ndani na waangalia sura zao hawajawahi kujiambia wenyewe ni warembo. Ngambia wewe ni mrembo, anashangaa, mimi ni mrembo. Mimi ni mrembo eti. Wewe umemwona Rachel? Mimi naongea na wewe mrembo. Yeye mwenyewe hajiamini kwenye urembo wake. Kwa muda mrefu amejiambia yeye kwamba sio mzuri. Maana yake maneno ambayo unajiambia na unaambiwa na watu wengine. Swali jingine, umeambiwa nini na watu kwa muda mgani? Umeambiwa nini wewe? Mama yako kakwambia nini? Kuna wale ambao wamelelewa katika familia labda ambazo ni kuna sijui mama wa kambo wanateswa, wanaambiwa wenyewe hawawezi. Hao watu wanayabeba yale mambo hadi ukubwani, wanakuwa hawajiamini. Halo. Sasa lakini vile vile unaathiriwa na picha unazoziangalia. Sema picha. Haya, tupo kwenye ulimwengu wa nini jamani? Wa taarifa, sio hivyo eh? Haya sasa. Gigimane kafanya mambo yake, watu wameshaenda hao. Vipi, unataka style za kufanya mapenzi au? Ndoto yako nini wewe? Mbona unaenda kule kwenye ujinga kuangalia? Ukitaka kujua kwamba watu wanafuatia vitu vya hovyo, vitu vinavyo trend ni vitu gani? Si vya hovyo au? Ah, maana yake hivi, watu wakifuatilia muda mrefu vitu vya hovyo, wakikutana na watu ambao ni wa hovyo, wanakuwa watu wa hovyo. Ndio maana katika hii dunia tuseme pamoja, njia iendayo upotevuni, sema basi, ni pana. Njia iendayo uzimani ni nyembamba. Tumalizie na inasonga songa. Naomba turudie hiyo sehemu, ina maana sana. Njia iendayo uzimani ni nyembamba na inasonga songa. Watu wengi wakisikia hayo maneno wanadhani tu kwenda uzimani maana yake kwenda peponi. Twende kwa lugha yetu humu ndani. Njia iendayo kwenye utajiri ni nyembamba na inasonga songa. Njia iendayo kwenye umaskini ni pana na inapita kila kirahisi. Hata tuachane na hayo mambo, sema twende kwenye afya. Njia iendayo kwenye kisukari, halo, iendayo kwenye kisukari ni pana. Njia iendayo kwenye mwili mzuri, si ndio hivyo eh? Ni nyembamba. Ndio maana nipeleke popote. Ndio maana mtu anasema kama ingekuwa sijui tunafanikiwa wote, imeshaandikwa njia iendayo uzimani, uzimani popote pale. Halo. Okay. Kwa hiyo mimi miaka 10 iliyopita nikasema jamani, mimi nataka ni pursue hizo skills hizo ni za msingi. Nikasema nataka nijifunze kuuza mimi mapema, nijifunze kuuza kwa sababu mimi sina baba ambaye labda ni tajiri ambaye anaweza akanifundisha jinsi ya kuuza. Mimi kwetu hatujawahi kufanya biashara. Mamangu ni mwalimu. Inabidi nitafute watu. Okay? Nijifunze kujenga timu. Sasa hivi nafurahi sana kwa sababu katika ulimwengu huu wa information kuna vijana wengi sana. Tuko hapa tunafanya presentation, nadhani kuna vijana wengi sana wa vyuo vikuu hapa. Lakini nataka nikwambie, ukimaliza chuo chako atakuja mtu tu atakwambia jiajiri. Mwambie mwenzako jiajiri. Atasema jiajiri. Lakini nakwambia hivi, ili uweze kujiajiri unahitaji nini? Kuwa kiongozi, kujifunza kuuza, kujifunza kujenga timu na kujitambua wewe mwenyewe. Si ndio hivyo au? Hem, jipigie makofi humu ndani wewe. Yaani watu mnanielewa nyie? Jipigie makofi. Jipigie makofi jamani wewe. Kwa hata wewe kujipongeza hutaki jamani? Hem, jipongeze basi. Afu mwambie mwenzako hivi, oya usinichukulie poa mimi. Mwambie usinichukulie poa. Mwambie usinichukulie poa. Tena. Okay. Sasa kuanzia hapo sasa nikasema hivi, nataka mimi Ni sababu nitafute something ambacho naweza nikajifunza hizo skills afu nikabadilisha maisha yangu na maisha ya watu wengine mapema kabisa. Kwa kwenye kile kitabu cha Rich Dad Poor Dad, mwandishi alikuwa ameandika vitu tofauti tofauti na kadhalika. Kwa sababu concept ya Robert Kiyosaki ni kwamba yeye alikuwa na baba yake tajiri ambaye hajasoma sana, afu na baba yake ambaye ni maskini ambaye amesoma sana. Mitazamo yao ilikuwa ni tofauti kabisa. Sasa yeye ndani akiwa na miaka 13 akaamua kumpasiu baba ambaye ni tajiri. Lakini akasema hivi, utajiri unarithishwa kama vile watu wanavyorithishwa vitu vingine. Na kwenye research yangu ya haraka haraka nimegundua kweli utajiri unarithishwa jamani. Hivi nyewe mmegundua kwamba wale watu ambao ni matajiri katika hii Tanzania watoto wao ni matajiri? Unajua hicho kitu eh? Okay, lakini tuachane na utajiri, twende kwenye kitu kingine. Hivi mmegundua kwamba wanasiasa watoto wao ni wanasiasa? Umegundua kwamba marais watoto wao ni marais? Okay. Kuna ile sehemu niliyoelezea mwanzoni inaitwa watu waliokuzunguka. Okay? Watu waliokuzunguka wanaathiri maisha yako. Ndio maana leo hapa katika hii nchi ya Tanzania tuna mtoto wa rais ambaye babake alikuwa rais. Inawezekana Tanzania basi wanaiba kula sana. Vipi kuhusu Marekani? Maana kuna mtoto wa rais na alikuwa na yeye ni rais. Maana yake hivi, usipoamua kujibadilisha wewe mwenyewe na kutafuta mazingira ambayo either yatakupa inspiration au yatakuconnect na watu wengine ambao wanaelekea unakotaka kwenda, utabakia hivyo hivyo. Katika hii dunia vitu vya kijinga vina maana sana na watu wanapewa moyo kuliko vitu ambavyo ni positive. Watu wengi ukiwa positive sana unataka kubadilisha maisha yako, utapata resistance kubwa sana kuliko ukiwa mjinga mjinga. Uongo kweli? Kama unaelewa sema ndio basi. Alafu mwambie mwenzako njia ya kwenda wapi? Kuzimu. Ni nini jamani? Ni pana. Okay? Sasa sikiliza. Mwandishi Robert Kiyosaki akaniambia mifumo mitatu ya biashara. Sema mifumo mingapi? Mifumo mitatu. Lakini aligusia kwa nini watu wengi wanashindwa kufanya biashara. Okay? Kuna mambo yafuatayo yanafanya watu washindwe kufanya biashara. Kwa sababu ya muda nataka nielezee fast, afu nafundisha mifumo mitatu na maliza hapa. Jambo la kwanza, changamoto ni mtaji. Uongo kweli jamani? Jamani kweli, uongo kweli? Mwambie mwenzako mtaji ni tatizo. Mwambie tena. Ehe. Kitu cha pili, experience. Watu wengi wanakosa experience ya watu wa kuwa mentor. Okay? Maana yake anakosa mtu wa kumfundisha kuhusu biashara. Ingawa anafahamu nataka nifanye biashara, lakini anakosa mtu sahihi. Okay? Hiyo ni ya pili. Kitu cha tatu, naweza kaniambia kitu cha tatu hapa. Mtu yeyote ambaye anataka kufanya biashara, changamoto yake ni nini exactly? Kitu cha tatu. Jamani, na zawadi nyingi kishenzi pale. Takiwa nizigawe zote zile ziishe nikiondoka hapa. Mzee baba. Nini? Uoga. Huyu mwamba ametisha sana. Anasema uoga. Hebu mpigeni makofi. Mpigeni makofi. Mpigeni makofi. Okay, jamani, sisi niwaambieni. Kitu kigumu sana katika hii dunia ni uwezo wa kufikiria wewe peke yako na kuelekea sehemu nyingine ambapo watu wengi hawaelekei. Hicho ni kitu kigumu sana. Okay? Uoga huko kabisa. Kwa sababu ni kwamba hivi ukiamua kuwa mjasiriamali leo, ukaamua kufanya biashara, unauza chochote kile, lazima atatokea mtu atakuelezea namna ambavyo hicho hakiwezekani. Yaani atakaa chini, atakudiscipline, atakuelezea vizuri kwamba hii haiwezekanagi, finally fail na finally fail, lakini hawezi kuelezea namna ambavyo inafanikiwa. Lakini kitu kingine ni kwamba hakuna mifano ya watu ambao wamewini sana huku duniani. Hata kama wamewini wanakuwa wanajificha sana. Uoga, mpigeni makofi jamani. Wangapi kama wewe uoga ni kitu ambacho kinakuathiri? Hem, piga kofi moja hapo ulipo. Piga la pili, piga la tatu, piga la nne. Haya, kitu kingine? Market. Anasema market. Hiyo inaweka katika skills. Skills, Uthubutu. Ndio tunaweka kwenye uoga. Mama, nipe tano mazo, umetisha sana. Nipe nyingine basi. Anasema uthubutu. Kingine? Kutokujiamini ndio uoga huo. Nipe tano mwanangu. Kingine? Niambie mimi. Network. Anasema network. Networking. Ni kweli. Nini? Anasema kukata tamaa. Kingine? Kuna mwingine anafanya ananyosha hivi hivi. Sasa mimi sioni ukinyosha hivi sasa. Naonyaje? Location, anasema location. Hebu mpigeni makofi. Okay? Sasa hizo ni changamoto ambazo watu wanashindwa kufanya biashara. Lakini nataka nikwambie, kuna aina mifumo mitatu ya biashara. Mifumo mingapi? Mitatu. Nataka nikufundishe leo. Na mfumo mmoja mimi nitafocus zaidi kwenye huo mfumo ili ni kuondoa hapo ulipo. Mwambie mwenzako hivi, "E Mungu." Mwambie, "E Mungu, Asante kwa teknolojia. Asante kwa internet. Asante Mungu. Hichi ni kipindi kizuri sana mimi kuishi. Leo nimekuja kukusanua. Nikusanue nisikusanue? Haya, kuna mifumo mitatu ya biashara. Kuna mfumo wa kwanza ambao tunaufahamu, unaitwa kununua kwa jumla na kuuza kwa rejareja. Andika hiyo, nitakusaidia. Inawezekana upo katika huo mfumo wa biashara. Mfumo wa biashara ni mfumo ambapo either unakuwa wakala mkubwa, duka la jumla, duka la rejareja. Somewhere hapo. Unaanza biashara ya maji, swala la msingi, unauza kwa waje, jumla rejareja. Tujue. Unauza vocha, jumla rejareja. Where umesimamia wapi? Kwa hiyo inawezekana ukiwa na hela nyingi kidogo unakuwa wakala mkubwa, eh? Si ndio hivyo eh? Ukiwa na hela kidogo kidogo sio nyingi sana, unakuwa wakala, unauza kwa jumla, eh? Ukiwa una hela kidogo unauza kwa rejareja kwa mteja mwisho wako. Kwa hiyo unamiliki hoteli, hapa hoteli wanauza soda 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 soda, ni rejareja. Si ndio hivyo jamani eh? Mfumo huo wa kwanza. Halo? Kama unaelewa sema ndio. Haya, lakini sasa katika mfumo wote wa biashara kuna maeneo mawili. Okay? Eneo la kwanza ni la usambazaji, sema usambazaji. Ehe, eneo la pili ni la utangazaji. Sema utangazaji. Muhimu hiyo jamani, na inafanya kazi zote. Maana yake bidhaa yote au huduma lazima itangazwe na watu. Kwa hiyo ukiona umefungua duka unauza maji, jua hayo maji kuna watu wamekaa kwenye wanafanya marketing, either wameweka kwenye mabango, wameweka kwenye TV, kwenye redio, ndio maana watu wanakuja kukuulizia hiyo bidhaa ulionayo. Jamani tunaelewana? Kama mjasema anasema hivi, hii inaenda kwenda maana yake nini? Inatoka maana yake watu wanaifahamu. Si ndio hivyo? Wewe uliwaambia, wewe ulifungua tu duka basi. Maana yake wanakujaje pale? Kuna mtu amefanya waje. Nani? TV, redio, mabango, kampuni iko busy kufanya hivyo. Jamani tunaelewana eh? Kama unaelewa sema ndio. Kama unaelewa sema ndio. Kama unaelewa sema ndio. Okay, huo ni mfumo wa kwanza. Kwa katika huo mfumo angalia, nataka nikuonyeshe pesa zinapatikana wapi. Sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwenye usambazaji. Sehemu ya pili kwenye utangazaji. Kwa kuna watu ambao wenyewe wanalipwa kwa kutangaza tu. Nani anaweza kumfahamu mtu ambaye analipwa kwa kutangaza bidhaa tu? Analipwa kwa kutangaza tu bidhaa. Nani anaweza kaniambia? Mmoja ambaye anamfahamu. Ehe. Nani? Diamond eh? Anatangaza nini? Pepsi eh? Soda, sabuni. Basi mwingine anayetangaza tu, analipwa kwa kutangaza. Nani? Naam? Itakuwa ni pedi hizo. Anatangaza pedi eh? Eh. Mwingine? Nani? Unampenda masharafu yule. Anavurugu yule, anatangaza nini? Eti anasema manyonyo. Wewe jamaa wewe. Haya, nguo za ndani bra, sio hivyo eh? Anatangaza, sio hivyo? Mwingine? Nani? Jote anatangaza. Anatangaza nini mzee? Airtel. Umenipata? Mwingine? Mbona msemi machawa wenu wanatangaza machawa, wanatangazaga nini? Silent Ocean, sio hivyo? Wanavua nguo, wanafanya hivi na vitambi, wanatangaza basi. Umenipata point yangu eh? Of course. Maana yake bidhaa inatangazwa, sio hivyo eh? Muhimu hiyo. Lakini kumbuka hapo tumeongea mtu mmoja mmoja, lakini kumbukeni jamani, hata kutangaza vyombo vya habari. Kwani vyombo vya habari vinafanya biashara gani? Si ya kutangaza au? Of course. Kwa hiyo ukiona Clouds FM, EFM, vyovyote vinavyoviona hivi, pale wanaingiza hela kwa kutangaza tu bidhaa. Ndio hicho ninachokifanya. Mwambie mwenzako hivi, biashara ya kutangaza biashara za watu wengine ni biashara. Mwambie. Sasa nataka nikusanue kwamba hivi Coca-Cola anatumia 60% ya faida yake kujitangaza. Unajua hicho kitu? Ndio maana kuna watu wanatangaza. Ukiona mabango yale, ukiona bango lolote hapa Dodoma, nenda kwenye nyuma ya lile bango utaona kuna kampuni fulani ina represent lile bango. Yaani hivyo. Tulijua gharama za mabango baada ya kwenda kumuona Harmonize na post nini, si ndio hivyo? Milioni 5 sijui 7 tunaona. Kumbe mabango yana gharama. Kwa hiyo kumbe kampuni zinatumia gharama kubwa kujitangaza, okay? Naelewana jamani eh? Kuna mfumo wa pili wa biashara. Niingie mfumo wa pili jamani. Umeelewa hiyo sehemu eh? Kama unaelewa sema ndio. Mfumo wa pili wa biashara huu ni mfumo ambao nataka nikuelezee, unaitwa franchise, lakini nikuelezee tu faster. Ni mfumo ambao brand iliyofanikiwa sana katika kusambaza huduma au bidhaa fulani inampa haki mtu yeyote kuwa mjasiriamali na kumiliki kama vile anavyofanya. Inaitwa franchise. Maana yake hivi, huna haja ya kuanzisha kampuni wewe ya usambazaji huna haja ya kuanzisha benki ili umiliki benki. Unaweza ukaanza na Fahari Huduma. Si ni benki ile ya CRDB, ni benki ndogo, umepewa haki kila kitu ya kufanya. Maana ile ni biashara vile vile. Kwa kampuni husika. Kwenye udogo ndio Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money ndio udogo. Kwenye ukubwa ndio Coca-Cola, Pepsi. Umenipata? Hiyo distribution yote hiyo. Lakini lengo ni nini? Lengo mteja afikiwe. Kwa kama mteja afikiwe maana yake nini? Maana yake kampuni husika iko tayari kumpa nafasi mtu mwingine kuwa mjasiriamali na kutumia brandi yake na kuwa hivyo hivyo jinsi alivyo na akawa mjasiriamali na akawafikia watu wengi. Hiyo inaitwa franchise. Kwa mwambie mwenzako sio lazima uanzishe biashara yako ili uwe na biashara. Wakati mwingine unachukua tu biashara ya mtu mwingine. Hiyo ni franchise. Hiyo ni model ya biashara. Lakini lengo lake nini? Lengo imfikie mteja. Ndio lengo. Kwa hiyo inawezekana benki ndogo ndogo ziko nyingi na kampuni zinafanikiwa zaidi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili kufungua matawi gharama ni kubwa zaidi, lakini kumpa mtu mwingine nafasi ya kuwa mjasiriamali na kusambaza ile huduma yao ni cheap. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi benki zimetumia hiyo model. Model ni effective zaidi kushinda hii model ya kwanza ile kuwa kufungua matawi wenyewe. Jamani, tunaelewana? Unanielewa? Sasa nataka nikwambie kitu. Sasa hapa nataka nikuonyeshe. Sasa katika historia ya usambazaji wa bidhaa duniani, mtu wa kawaida anapewa haki ambayo benki ya CRDB ilikuwa inayo haki peke yake. Hiyo ni mapinduzi. Katika kipindi fulani fulani katika maisha na katika dunia inatokea modo fulani ya biashara au kitu fulani ambacho kinadesigniwa ambacho kinabadilisha maisha ya watu completely. Moja hivyo vitu ni teknolojia kama internet. Internet ikazalisha nini? Social media. Kwa mfano mimi binafsi biashara yangu ipo kwenye social media. Wangapi humu ndani wamekuja leo kwenye hii seminar kwa sababu ya social media? Wameona tangazo Facebook, Instagram. Simameni tuwaone hapa. Simama, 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 simama. Manake hawa ni, umeona hawa watu ambao wamekuja kwenye seminar kwa sababu ya social media. Sisi tunauzaga bidhaa bilioni 1, bilioni 2 sales kwenye social media. Kabisa. Na watu wananunua wengi tu. Manake nini? Teknolojia hiyo ambapo internet pamoja na social media imebadilisha kila kitu. Maanake leo hapa ninapowaambia mitandao ya kijamii ikizimwa pap, mimi binafsi nitasikitika sana. Mimi binafsi taathirika. Na sio mimi peke yangu, watu wengi wataathirika vile vile. Hem, jipigie makofi. Jipigie makofi. Sasa nataka nikupe kitu hichi hapa. Kaa chini sasa. Angalia. Katika historia ya usambazaji wa bidhaa duniani, kuna modo ya biashara ambayo imedesigniwa ambayo inampa nafasi mtu wa kawaida aweze kufanya distribution kubwa kama vile CRDB, NMB wanavyofanya, lakini inakuwa ni mtu binafsi. Ngoja nikuonyeshe. Sema ndio. Sema ndio. Tunaanza. Wangapi wanajua mawakala wa Vodacom M-Pesa? Wangapi wanafahamu? Kama unafahamu piga kofi moja. Umetisha sana. Piga la pili. Okay, good. Wangapi wanajua kwamba kila wakala wa M-Pesa au Tigo Pesa ambaye anasambaza ametokea kwa wakala mkubwa? Kama unajua piga kofi nyingine. Maana yake hivi, wakala mkubwa ukimwona wakala mdogo yoyote, maana yake kuna wakala mkubwa anaingiza percent anachokifanya. Swali, nataka nikuulize swali la kwanza ila hapa. Kwa yule wakala mdogo ameanza kwa pesa ambayo amepewa na wakala mkubwa au ameanza na pesa yake? Pesa yake. Anaisimamia biashara ile kwa muda wake au muda wa wakala mkubwa? Muda wake. Si ndio hivyo? Lakini wakala mkubwa anapata percent. Uongo kweli? Lakini kuna kitu kimoja kikubwa nataka nikuonyeshe. Wakala mkubwa pekee ndio anaweza kutafuta mawakala wengine wadogo wadogo, lakini wakala mdogo hawezi kutafuta wakala mwingine. Si ndio hivyo? Maana yake nini? Maana yake hivi, pesa ipo kwa wakala mkubwa peke yake. Lakini kwa wakala mkubwa unahitaji mtaji mkubwa, si ndio hivyo? Sasa nikuulize swali. Ingetokea model ya distribution hapa leo ambapo kila wakala anaweza kupata nafasi ya kutafuta mawakala wengine wakubwa wengi, wadogo wadogo wengi, na akapata percent anachokifanya. Nikuulize swali, vipi hiyo model? Ungefanya? Of course, hiyo ni compensation. Sasa nataka niwafundishe hapa leo. Maana hivi, biashara yote kubwa sio biashara ambayo labda ina ma CEO wengi labda yani, biashara yote kubwa ni biashara ambayo inawapa nafasi watu wengine kumiliki biashara zao. Biashara yote ile hivyo inakuwa kubwa. Wakala mkubwa leo ana nafasi ya kuingiza kipato kwa kutumia pesa za watu wengine, muda wa watu wengine na effort za watu wengine. Uongo kweli? Kama wanaelewa sema ndio. Sasa hicho ni kitu kikubwa sana katika distribution. Sasa hiyo model ya distribution hiyo ndio mimi binafsi miaka 10 iliyopita nilijifunza mfumo wa tatu wa biashara, nikauelewa, nikasema huu ndio mfumo ambao mimi nataka niupasiu katika maisha yangu.
Lakini kitu kizuri ni kwamba nilipoanza kufanya kipindi hicho watu wengi walikuwa hawaelewi. Nikasema hawa hawajaelewa hawa watu. Nataka nikufundishe mfumo wa tatu mzuri sana huo mfumo. Okay? Na ndio lecture yangu itaishia hapa kwa leo, nitamkaribisha mtu anayefuata. Mfumo huu ni mfumo ambao umeibuka kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza iliyofanya iibuke ni kwamba kampuni ziligundua zinatumia gharama kubwa sana kufanya marketing. Kwa sababu kampuni nyingi unazozifahamu wewe zinatumia hela kwanza kabla hazijaingiza hela. Nikuulize swali. Joti analipwa kwanza ndio anatangaza au anatangaza kwanza ndio analipwa? Of course, yeah. Analipwa kwanza, sio hivyo? Ukiona tangazo la TV wewe lolote la TV, walilipa kwanza au walitangaza kwanza ndio wakalipwa? Of course. Hiyo ni modo ambayo igundua kwamba tunatumia gharama kubwa. Lakini kuna kitu kimoja wakagundua. Wakagundua kwamba hivi siku zote, sema siku zote, mtu ambaye yeye ametumia bidhaa au huduma fulani, yeye ana nafasi kubwa ya kuambia wenzake automatic. Wangapi humu ndani mpo TikTok? Kama uko TikTok nyosha kidole. Okay. Wangapi humu ndani ambao mpo TikTok mliambiwa tangazo, jiunge TikTok ukajiunga? Sio ulijiunga tu hapo? Swali, kwani ulijiunga? Ulijiungaje? Okay. Kampuni zimegundua kwamba zinatakiwa zitengeneze bidhaa nzuri sana ambayo inabadilisha maisha ya watu na zitengeneze mfumo wa malipo mzuri ambao unampa nafasi mtu mwingine kufanya vizuri, afu watu wataongea wao wenyewe. Ndio model mpya ya distribution hiyo. Lakini model ya distribution sasa imekuwa ya mapinduzi. Imekuwa sio ya mtaji tena. Imekuwa ni model ambayo inampa nafasi anybody ku benefit katika distribution ya any product. That is very powerful. Lakini kitu kizuri ni nini sasa? Au kibaya ni kwamba watu wengi huwa hawaonagi hiyo model ya distribution. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanaamini sana taarifa za kwenye TV na redio. Na mara nyingi watu ambao sisi tunafanya hii model ya distribution, watu wengi hawaelewi, wanasema hao jamaa wanazingua. Nataka nikufundishe leo kwamba hivi katika huu mfumo wa usambazaji ni kwamba hivi pesa ambazo zingetumika kulipa mawakala kuanzisha biashara wakala wanalipwa watu wa kawaida, na pesa ambazo zingetumika kutangaza kwenye TV na redio wanalipwa watu wa kawaida. Lakini hawa watu wanapewa haki kama vile ya wakala mkubwa, wanapewa haki ya kujenga network ya distribution ya watu wengine ambao ni mawakala. Ni hiyo, na watu wengi wanakuwa mamilionea. Model hii imekuwa game changer. Kwa nini imekuwa game changer? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, tupo kwenye jamii ya watu wengi ambao wanasoma lakini hawajui wanapata kazi wapi. Hiyo moja. Pili, waajiri wamekuwa na options nyingi sana. Vijana milioni 1 Tanzania wanatoka kila siku wakiwa wamegraduate. Kwa nini mwajiri amlipe kijana wa kawaida au mfanyakazi wake amlipe milioni 2 kwa mwezi? Haiwezekani, kwa sababu supply and demand. Supply ikiwa kubwa, si umeipata, demand inashuka. Kwa hiyo tunapoelekea ni kwamba hivi wa graduate ni wengi ambao wana professional nzuri ya kufanya chochote, lakini kuna teknolojia na yenyewe inaondoa wafanyakazi. Kwa hiyo mwajiri sasa hivi hana shida, analinga. Kwa hiyo kwa nini nimlipe milioni 2, milioni 3? Kwa hiyo kuna crisis. Walipo makazini, mishahara haitotosha na itapungua zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi mwajiri na watu wengi wengi wapo kama elimu, wewe ni mwalimu nakulipa 300,000. Hiyo ni ndogo? Hapana. Namuita dogo, anakaa kwenye dormitory, ana shida na hela leo. Nikimpa 150,000 anakuja, anafanya tena vizuri zaidi. Kwa nini mimi nikuongeza nikupe 700,000? Siwezi kukupa 700,000 kwa sababu mpo wengi. Kwa hiyo kuna nini kinatokea sasa? Mwambie mwenzako tatizo. Sema tatizo. Maana yake hivi mishahara haitotosha. Aje rais yoyote haitoshi ngo, na ni dunia nzima. Lakini ajira zitakuwa ni chache. Kwa nini? Kwa sababu watu ni wengi. Kwa kinatokea nini sasa? Maana yake hivi makampuni sasa hivi yanatafuta watu ambao wanafanya wanalipwa, inaitwa paid by performance. Tena sio kwa vyeti tena, tumeshatoka huko. Hiyo dunia sio. Tuko kwenye performance sasa hivi based. Maana yake hivi, niletee ulicho nacho, produce, mimi nakupa hela. Fanya. Hiyo ni mpya. Kwa hiyo hii distribution ambayo nataka kuelimisha ni distribution mpya ambayo imekuja sasa hivi duniani, ambapo mara nyingi nawaambiaga wazazi, miaka 10 ambayo nimeanza mimi, walikuwa wanasema kwamba nyie mnazingua. Nikasema hii ni sawa na mimba ya mtoto wa jirani. Mimba ya mtoto wa jirani. Maana yake sisi tumegraduate hatuna kazi. Sasa tufanye nini? Tupe kitu cha kufanya. Hauna. Wewe uelewe, kaa chini uelewe hii model ya distribution. Ukielewa utarecommend kwa mtu mwingine. Inawezekana uko vizuri sasa hivi, lakini hii ni model ya distribution mpya hii ambayo ndio imekuja sasa hivi.
Kwa kama upo hapa leo, nimejitahidi nielezee vizuri sana ili uweze kunielewa. Lakini kitu kizuri kuhusu hii model ya distribution ni nini? Ni model pekee ambayo itakufundisha skills zote za ujasiriamali ambazo nimezielezea. Itakufundisha how to sell. Mwambie mwenzako jinsi ya kuuza. Sema kuuza. Na kama upendi kuuza, yani wewe unazingua. Uza, tafuta kitu cha kuuza. Lazima ujifunze kuuza. Itakufundisha namna ya kujenga timu. Hiyo ni sehemu muhimu sana, team building. Kujenga timu ya pili, skill ya pili. Itakufundisha team building, kujenga timu. Naongea na wanafunzi wa vyuo vikuu leo. Miaka 10 iliyopita mimi nilikuwa mwanafunzi ambaye nimechanganyikiwa. Lakini maisha yangu yalibadilika baada ya kujifunza kuwa kiongozi, kuuza, kujenga timu na kujitambua mimi mwenyewe. Kasome unavyovisoma wewe, lakini usisahau kusoma kitabu Think and Grow Rich, How to Win Friends and Influence People, The Power of Subconscious Mind. Hivyo ni vitabu unatakiwa usome, vinasaidia katika maisha yetu sasa hivi kwenye dunia tulionayo. Na hiyo ndio skill ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo, lakini kitu kikubwa kuhusu hii model distribution, kwa mara ya kwanza mtaji sio issue tena. Mwambie mwenzako mtaji sio issue. Sema mtaji sio issue. Kwa sababu unalipwa kwa performance. Kwa maana yake nini? It's not about the capital. Maana yake hivi, mtu yoyote mwenye ndoto ambaye yuko tayari kujifunza na kuimprove yeye mwenyewe anaweza akafanikiwa. Ndio maana leo unatuona sisi ni vijana tumekaa hapa mbele. Ukituangalia tunacheza cheza kama vile tunarukaruka, lakini tukiongea tunaongea vitu vya maana. Sema hao jamaa wana akili, wanajua wanachokifanya. Mimi najua naongea nondo hapa. Naongea nondo jamani, nisifieni. Basi nipigeni makofi basi jamani. Kama nimekubariki leo. Okay? Sasa katika model hii ya distribution leo nataka nikufundishe sasa hapa leo. Kwa hiyo ukitoka hapa jua kuna vitu vifuatavyo utavipata kama utaamua kufanya kazi na sisi. Kwanza utajifunza kuhusu sales, utajifunza kuuza. Pili utajifunza social media marketing. Mwambie social media marketing. Dunia imehamia kwenye social media jamani, wateja wako kwenye mitandao ya kijamii bana. Ni rahisi tu, unajifunza kutengeneza content TikTok, unajifunza kuibadilisha, inawezekana. Ukiwa una product ambayo una represent ni kazi inakuwa ni ngumu. Tatu, unajifunza kujenga timu. Sema kujenga timu. Sema kujenga timu. Sema kujenga timu. Lakini nne, utajifunza kuhusu wewe mwenyewe. Okay? Mfumo wetu wa biashara utaanza kujiona wewe kwamba unazingua, wewe ni muoga, utaanza kushangaa wewe una mwendelezo. Haya ni mambo ambayo unabidi ujitambue na uyapite ili uweze kufanikiwa katika dunia hii. Lakini ukweli ni kwamba katika mfumo wa biashara utafanikiwa, unaweza ukafikia somewhere, sijui, lakini unaweza ukafikia somewhere. Okay? Haya. Naomba watu watatu hapa nimalizane nao, watu watatu, watu wanne nimalizane nao faster. Na mtu atakaye kuja yote kule kuna zawadi. Nataka wageni zaidi nimalize hapa. Nimkaribishe Mr. Joseph Ndobandola, niwaonyeshe mode yetu inayofanya kazi. Kama wapo hapa, wewe mwamba umetisha sana. Jamani, kila atakaye kuja hapa ni kurulo moja. Okay? 1 2 3 4, niongeze mmoja hapo. Mdada aje jamani. Basi. Jamani hao wanaume wako serious hao jamaa. Okay, sawa. Nyote ni wageni eh? Wote wageni eh? Haya, umeona watu watano eh? Umeona? Okay. Wewe ni mteja, sema mimi mteja.
Niseme mteja.
Mteja. Umemwona mteja? Haya. Sema mimi ni kiwanda au mzalishaji.
Ni kiwanda au mzalishaji.
Umeona wewe? Angalia. Katika mifumo ya biashara nimeelezea vizuri hapa, nataka nikuonyeshe tu hapa, angalia. Anazalisha bidhaa, niletee sabuni. Ambayo ni sabuni hiyo, anazalisha. Lengo lake sabuni hii aliyotengeneza, lengo lake limfikie huyu hapa. Sio ndio lengo jamani hao? Okay. Lakini ili aweze kumfikia huyo, huyo atamuuzia huyu kwanza. Wewe ni wakala mkubwa. Sema mimi ni wakala mkubwa.
Wakala mkubwa.
Umemwona wakala mkubwa eh? Wakala mkubwa atamuuzia duka la jumla. Sema mimi ni duka la jumla.
Duka la
Duka la jumla atamuuzia duka la reja reja. Sema mimi duka la reja reja.
Duka la rejareja.
Umeona distribution eh? Kwa hiyo akisema hivi mimi nataka niwe mfanya biashara, unaweza kusema bana mimi kama wewe ni Godzilla, kama wakina Mondo utakuwa na maviwanda, sio hivyo? Ukiwa wa kawaida utakuwa msambazaji mkubwa. Ukiwa wa kawaida kawaida duka la jumla, duka la rejareja. Lengo lako umfikie mtumiaji wa mwisho. Ndio lengo. Okay? Sasa lakini katika hii distribution nataka nikuonyeshe huyu mwamba Mteja, upo mteja?
Nipo mteja.
Okay. Ili ajue kwamba hii bidhaa inapatikana hapo kwenye duka la rejareja, upo duka la rejareja?
Lipo duka la rejareja.
Okay. Itabidi aone tangazo. Mdada wa kwanza anakuwa TV. Hebu mpigeni makofi TV huyo anakuja. Kwenye taarifa ya habari mteja aliona tangazo TV. Simama hapa TV. Okay? Hapo hapo. Geukia kule. Okay? Haya, hapo ni nini hiyo? Antidaki. Okay? Inawezekana mwingine hapendi kuangalia TV. Anapenda YouTube. Akaangalia, akawa anaangalia wimbo wa Diamond. Hivi wimbo gani mpya sasa hivi? Wimbo gani mpya jamani? Si wa Rayvanny na Nina Harmonize, hilo ndio songi jipya hilo. Au yule Manara aliyetoa milioni 50 kwa Nandy. Wimbo gani kati ya hiyo mikali? Niko vizuri. Eti haya huo. Dada wewe hapo. Mpigeni makofi YouTube huyo. Akaona tangazo. Wangapi wameshakuwa wanaangalia YouTube afu tangazo likapita akaskip? Wangapi? Imetokea eh? Na kama una Android, simu ya Android, simu yako inakuja na matangazo juu, yanakuja matangazo. Sio hivyo? Haya, simama hapa YouTube. Okay? Haya. Kuna wengine hawapendi YouTube, unasema inamaliza sana bando. Wanapenda Facebook na Instagram. Wangapi wameshaangalia video za Reels zile, unakuwa kama vile mwehu unafanya tu. Unakuwa kama vile mwehu. Kama umeshaangalia zile lakini matangazo yanakuja pale unasubiri yaishe, sio hivyo eh? Of course. Haya, dada yule pale amevaa chui chui. Wewe ndio mabaka mabaka wewe. Jamani, huyo ni Instagram na Facebook. Mpigeni makofi Instagram anakuja hapo. Umenipata? Mpigieni. Inawezekana huyu ana smartphone sasa, mwingine ana smartphone, sababu mimi sina smartphone bana. Imepotea na kiswaswadu kaa pale. Jamani, kuruloi mpe. Sasa bana mimi bana anatembea anakutana na bango, anaona bango. Haya, mama wewe bango kabisa. Njoo mama umependeza. Karibu. Okay? Bango. Kwa maana yake hivi, katika huu ni usambazaji. Maana yake ili huyu ajue kwamba bidhaa fulani inapatikana hapa, ataona hawa hapa ndio anajua. Sio hivyo? Hizi ni hela. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa nataka nikuonyeshe. Haya. Mzalishaji anaingiza hela, anaingiza hela. Anaingiza hela, anaingiza hela. Wakala mkubwa anaingiza hela, anaingiza hela. Okay, duka la jumla anaingiza hela, anaingiza hela. Okay, duka la rejareja anaingiza hela, anaingiza hela. Bango anaingiza hela, anaingiza hela. Instagram, okay, YouTube, radio. Nani aingize hela katika hiyo distribution? Mteja ambaye ni wa mwisho, si ndio? Sasa angalia kilichotokea ni hapa. Katika historia ya usambazaji wa bidhaa duniani, iligundulika kwamba huyu mteja akiitumia sabuni akaipenda, ingawa wote wamemtarget, huwa ana tabia ya kuambia watu wengine wanunue ile sabuni. Kama unabisha, anaenda kwa mama ambaye alikuwa mjamzito, akaenda kwa dokta mzuri akamhudumia. Kila mtu akikutana naye, nenda kwa dokta fulani bila kulipwa. Uongo kweli? Mwambie mwenzako inaitwa word of mouth marketing. Of course, word of mouth marketing. Maana yake hiyo ni marketing. Maana yake hivi, swali la kujiuliza. Kuna ubaya gani huyu mtu alipwe? Sasa ndo swali. Kwa nini asilipwe? Swali. Lakini analipwa kufanya nini? Atalipwa kutangaza na kusambaza. Kwa hiyo pesa ambazo zingetumika kuwalipa hawa, mmepewa zawadi zenu jamani. Mama umepewa? Mpeni kulu la huyu. Pesa ambazo zingetumika kuwalipa hawa wote, anatakiwa alipwe huyu. Haya, nyie wote matangazo Diamond Platnumz, YouTube yote jamani, kaka yenu jamani, tuwapigeni makofi jamani. Okay? Lakini pesa ambazo zingetumika kuwalipa hawa mawakala kwa kuwasambazia watu duka la rejareja, duka la jumla, mmepata zawadi zenu? Hamjapata. Leteni hizo niliantida hizo. Tuwapeni, wapeni, wapeni, wapeni. Hawa wote wapate. Leta jamani, hizo si za zawadi. Mimi nazipigia hesabu. Ndio ziishe. Ehe, wewe, wewe, huyu mwachie hii. Aishike. Sasa it's okay, mpe tu. Na huyu, na huyu. Mpe na huyu. Haya, wewe bakia na wewe mwisho bakia. Wewe nyinyi wote nendeni. Okay? Umeona jamani eh? Sasa angalia. Maana hizo pesa, maana sasa anabaki huyu na huyu. Sasa makampuni yamegundua kwamba inawezekana huyu mtu akawa mjasiriamali lakini akawa mtumiaji na akawa ni msambazaji na akawa yeye ni wakala na akatengeneza mawakala wengine wa wasambazaji.
Na akalipwa hela nyingi bila, mwambie mwenzako bila. Sema bila, sema bila kumiliki duka, kuwa na wafanyakazi, kuwa na usimamizi wa biashara, na akajenga biashara kubwa. Hiyo kwa sababu ya teknolojia tulionao. Hii model ya biashara ndio model ambayo tumekuja kuelimisha leo. Kwa hiyo huyu jamaa kwa mara ya kwanza katika usambazaji yeye anapewa hii haki. Sasa huyu ni nani? Swali zuri. Huyu ni mtu ambaye alikuwa muoga wa biashara, anaogopaga yeye biashara, yani kwanza. Na kweli anatakiwa aogope kwa sababu anatakiwa aanze na milioni 5 na usimamie. Yeye hana hizo skills, atapoteza hela haraka. Si ndio hivyo? Lakini vile huyu ni nani? Huyu ni mfanyakazi aliye busy kazini tayari, amebanwa na kazi lakini anataka kufanya biashara. Si ndio hivyo? Huyu ni nani? Huyu ni mtu yoyote ambaye anataka kujifunza kuhusu biashara, awe na mtazamo wa ujasiriamali, awe na nini. Huyu ni mimi miaka 10 iliyopita. Sasa huyu ni mtu ambaye anaweza akafanya. Hii model ya distribution ni model very effective, inampa nafasi mtu yoyote kufanya vizuri. Mara nyingi hii model ya distribution watu wengi inawachanganya kwa sababu hizi kampuni huwa zinakuja tofauti tofauti na zinauza bidhaa tofauti tofauti. Kama vile mjasiriamali anaweza akaamua kufanya biashara ya mbao na mwingine akifanya biashara ya mabati na mwingine ya misumari, hivyo hivyo na hizi biashara unaamua tu kwamba mimi nataka nifanye, mimi naona bidhaa hizi zina make sense. Mimi naona hizi zina make sense, hizi zina make sense. Kinachonisikitisha ni kwamba watu wengi huwa wanachukua akili zao wanaweka pembeni, alafu wanataka wanaonaga kama vile sijui biashara za aina gani. Hii ni business. Sema tofauti ni kwamba hapa hakuna mawakala na hakuna watangazaji, imeisha. Kwa hiyo huyu mtu anapewa hiyo haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ukiondoka hapa kuwa tuseme ambassador wa industry hii. Hii industry inatapakaa kwa word of mouth marketing. Huwezi kuona bidhaa hizi kwenye TV wala radio, ila watu wanafanya seminar, wanaelimisha watu. Wanaelimisha watu. Nataka nikwambie vizuri unielewe. Wakala mkubwa wa Vodacom pekee ndio aliyefanyiwa presentation na Vodacom vizuri. Aliitwa akaweka chini. Si ndio hivyo? Ilifanyiwa presentation pale akaelewa, akatia hela nyingi. Maanake hivi, wewe unapata haki ya kupresent kwa watu wengine wazo lako. Nataka nikwambie, mfumo wote wa biashara ambao unawapa nafasi watu wengine wajasiriamali unakufanya unakuwa free. Ndio hivyo. Sema watu hawajazoea kupresent ideas kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa tumpongeze huyu jamaa ambaye ni mtumiaji. Mpongeze, mpigeni makofi. Mpigeni makofi tena. Kwa hiyo yeye sasa huyu kwa mara ya kwanza amekuwa msambazaji. Kwa kufanya hivyo huyu anaweza kalipwa. Kwa kuna kampuni nyingi, si kampuni yetu atakuja kuelezea jamaa. Uje ueleze sisi tunafanya nini? Tumefocus kwenye kitu gani? Lengo langu nilikuwa ni kuelezea hii model ya distribution ili unapoondoka hapa uwe ambassador, kwa sababu mfumo wa biashara, mimi binafsi kwenye timu yangu na vijana wengi sana hapo wanatumia social media. Angalia hizi sura utaziona TikTok zinaongelea hapa. Hapa kuna watu wanaongelea uzazi sijui na nini, tunauza si bidhaa za afya sana. Utawaona hapa jamaa wanauza, wanafanya vizuri. Kwa maybe unaweza kuwa na negative mindset kidogo, hujaelewa model ya distribution inafanyaje kazi. Lengo ni uelewe tu model ya distribution imemaliza. Sasa jipigie makofi kwa sababu umenielewa. Jipigie makofi. Sasa mimi nimemaliza kazi yangu vizuri kabisa. Mzalishaji baba, uko vizuri? Hem, tumpigeni makofi mzalishaji. Okay. Mzee baba, uko vizuri?
Niko vizuri.
Hii niachie mimi, inakaa hapa. Alafu wewe mwamba umetisha sana. Wewe ndio nani?
Mteja.
Mteja. Hem, tupigeni makofi mteja. Lakini anaondoka hapa kama mteja ambaye anapewa nafasi ya yeye kuwa msambazaji vile vile. Okay? Tuwapigeni makofi ya watu jamani. Sasa nataka nimuite mtu mwingine hapa. Naomba tusimame basi, tusimame. Tupashe, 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 tupashe. Jamani, lecture yangu mimi leo ilikuwa ni ya kukochi watu kuhusu biashara, mitazamo sahihi na kadhalika. Biashara tunairekodi hapa, itaiupload. Mimi niko Instagram najulikana Mwijage Mindset. Mimi kule kama nafoka kule Instagram, nafokaga kishenzi. Naongea kwa hiyo ndio hivyo mambo yangu. Kwa Mwijage Mindset Instagram, Facebook, Mwijage Mindset, TikTok niko nakinukisha. Kwa hiyo tunawafikia watu wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukanifollow, ukaingia huko ukanifollow, niko vizuri. Sasa namuita mtu anaitwa Joseph Ndobandola. Joseph Ndobandola yuze azea. Ehe, anakuja kutuelimisha sisi ni akina nani na tumetokea wapi. Huyu ni rafiki yangu kipenzi sana. Njoo basi jamaa. Yupo hapa. Ehe. Huyu hapa. Sawa. Huyu jamaa nilikutana naye Bugando mwaka 2010 eh. Tulikutana Bugando. Ni rafiki yangu kabisa. Huyu ni tuliconnect naye. Huyu ni mtoto wa mwalimu na mimi mtoto wa mwalimu. Tuko pale mzee tuna fight ada nini, tunakumbuka tunabishana pale. Kwa hiyo nikakutana naye nikamwambia, mwanangu si maskini. Kuanzia hapo tukaanzia safari mpaka leo tuko hapa leo. Kwa hiyo atakuja hapa Mr. Joseph Ndobandola, atakuja kuelimisha sisi ni akina nani na kwa nini tunafanya tunachokifanya. Atakuelimisha tumefocus kwenye nini hasa.